Kwa majina naitwa Paul Kisabo, mimi ni wakili. Kimsingi leo tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2024, kesi ya Kombo Twaha Mbwana iliyopo Mahakama Kuu, kesi ya application ya habeas corpus ilipangwa kwa ajili ya kusikilizwa na imesikilizwa mbele ya Mheshimiwa Jaji Happiness Ndesamburo. Na kesi hii msingi wake ni kwamba tuliifungua kwa ajili ya kuomba ndugu yetu Kombo aweze kupewa haki zake kupitia maombi ya habeas corpus. Maombi ya habeas corpus ni maombi ambayo ya kuiomba Mahakama Kuu itoe amri ya mtu aletwe yule ambaye anakuwa ameshikiliwa kinyume cha sheria. Kwa hiyo tulifungua hiyo kesi na leo ilipangwa kwa ajili ya kusikilizwa kwa pande zote mbili. Sisi upande wa mleta maombi, kwa maana upande wa Kombo Mbwana nilikuwepo mimi. Kwa upande wa maombi ambao ni RPC, IGP, DPP kwa maana mkurugenzi wa mashtaka, lakini pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali waliwakilishwa na mawakili wawili, nao wamewasilisha hoja zao mahakamani. Sitaki kuwasemea, lakini walikuwepo. Tumesikilizwa na mahakama na mahakama imeahirisha shauri hili hadi tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2024 ambapo itatoa maamuzi ya kwamba Kombo analetwa mahakamani, Mahakama Kuu kwa ajili ya kupewa haki zake ama tofauti, lakini tunaamini mahakama itatenda haki. Kwa mwenendo wa kesi mimi nina imani na mahakama kwamba itatenda haki kwa sababu imetusikiza pande zote mbili, itatafsiri sheria na majukumu yake ni kutafsiri sheria. Itatafsiri sheria jinsi ilivyo na tutasikia siku hiyo kwamba itakuwaje. Kukiwa na maamuzi tofauti, sheria zitatuelekeza nini cha kufanya.
Kwa majina naitwa Shaban Hamisi Ngozi, ni katibu wa wilaya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tumekuja hapa Mahakama Kuu kwenye kesi ya mwanachama wetu, kiongozi wetu Kombo Twaha Mbwana ambaye ameshikiliwa tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka huu 2024. Kwa mwenendo wa kesi tunawashukuru kwanza mawakili wetu kwa kazi kubwa na ngumu wanaoendelea kuifanya kuhakikisha kwamba mpaka Mheshimiwa Kombo apate haki yake ya kimsingi, awe nje kwa dhamana. Kwa hiyo binafsi kama kiongozi wa chama tunaendelea kushirikiana na mawakili wetu na familia pamoja ili kuendelea kuhakikisha kwamba mwenzetu anapata haki yake ya kimsingi, awe huru, ili tuendeleze gurudumu la kuendeleza taifa letu.